The waiting is over now. Kile ambacho watu walikuwa nakisubiria kwa hamu sana wa Tanzania, lakini pia wapenzi wa burudani duniani kwa ujumla walikuwa wanasubiria kuona nani ambaye atatajwa katika tuzo za Grammy, tuzo kubwa sana za muziki ulimwenguni hizi. Kwangu mimi naweza nikazipa tuzo namba 1 za muziki ulimwenguni.
Sio kwako wewe ndo tuzo namba 1. Grammy ndo tuzo kubwa duniani.
Grammy za muziki, si ndio? So list imetoka na wasanii kutoka Afrika wametajwa pia humo ndani. Tanzania jina la msanii wetu lipo mle, japokuwa tumepita kwa namna fulani, tumepita lakini tupo na sisi kwa mbindi, lakini tupo.
Kwa mbinde.
Bana.
Exactly.
So tuko hapa kukujuza orodha kwa ufupi tu wasanii ambao wametajwa katika tuzo za Grammy 2023, ambazo kiuhalisia tuzo hizi zitafanyika, utoaji wa tuzo hizi zitafanyika Februari, si ndio?
Oh yeah.
Huko nchini Marekani, right? So leo majina yametoka, Los Angeles, wasanii kutoka Afrika wapo pia kutosha tu ambao wametajwa huko ndani.
Los Angeles pale.
Sasa hivi bwana, bara la Afrika design kama vile tuna take over kwenye music unajua.
Davido kachukua hizo nominations 3.
Tatu.
Respect the OG.
Burna Boy yupo pia.
Rema.
Rema, bwana, hizi tuzo mimi zinanipa maswali mengi sana.
Na bado hujasema.
Kumkosa Rema kwenye hizi tuzo,
Bado hujasema.
najiuliza sana. Hizi tuzo kweli au ndo mchongo kama wanavyosemaga wasanii? Kwa sababu Rema Calm Down ilivyoenda, rafiki yangu, niambie leo haipo kwenye tuzo za Grammy. Unaniingizia I'm unavailable. Kweli? Hivi Calm Down na ngoja nikwambie.
Ambayo ni unajua ana viral na Calm Down. Iliyoenda sana ni Calm Down, lakini pia yenye muda mrefu ni Calm Down vile vile.
Of course. Of course. Lakini Calm Down ina rekodi YouTube tuna views zaidi ya milioni 700 unajua. Kwenye digital platforms zingine Spotify ndio inaongoza.
So what you trying to say?
I'm trying to say kwamba Grammy, na ndio maana akina Drake wameidisi Grammy, ndio maana wakina Kanye West wameshawahi kuidisi Grammy, kina Chris Brown
Wakina Chris Brown, wakina Snoop Dogg.
wameshawahi kuzungumza tofauti kuhusiana na Grammy, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna wasanii wanaonyesha juhudi, ila kwamba kuna mchongo fulani katikati hapa upo. Wewe nikupe mfano mmoja, mimi sijui, lakini mimi naongea, siongee kwa sababu ya Mtanzania au nini. Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya Trace, ni tuzo kubwa sana kama msanii bora wa East Africa.
Trace. Ah, okay.
Trace Awards zifanyika Rwanda, si ndio? Msanii bora wa East Africa. Tuzo namba 2 mimi nazipa za muziki ulimwenguni ni tuzo za MTV EMA. Kwangu mimi.
Tuzo namba, yani zikitoka Grammy zifate MTV.
Globally. EMA, kwangu mimi.
It's BET, babe.
BET.
Not MTV, BET. Ndo nafikiri ndo inafuata kutoka Grammy.
BET, si ndio? Okay, sawa. Tuseme katika top 3 pale tuiweke, si ndio?
Tuiweke.
Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora wa Afrika kupitia MTV EMA, tuzo kubwa ulimwenguni. Sio tuzo loko zile. Tuzo kubwa ulimwenguni ambazo zilikuwa zinaficha wasanii wakubwa, majiant wa Afrika hapa walikuwa featured katika zile tuzo na wengine ulimwenguni. Na hamna msanii ambaye hafeel proud kuwa nominated katika zile tuzo, awe msanii wa Marekani au wapi. Diamond kashinda bara zima la Afrika yenye nchi nyingi, alishinda msanii bora wa Afrika.
Yeye ndo kinara pa.
Afro niambie hayupo hata kwenye sehemu yote ya Grammy. Mimi nakuelewa nini kuhusu Grammy?
I'm sorry. Najua machungu yako na ya feel kwa sababu ndo ninayo ya feel na mimi hapa.
Sasa wao of course. Okay, tumtoe sasa Diamond. Tumweke Burna Boy, Rema na Davido. Davido kaachia album, Rema hajaachia album. Si ndio? Lakini Rema ana ngoma kubwa ambayo inafanya vizuri duniani. Yaani imefanya na inafanya vizuri duniani ninavyokuambia.
Ulitaka aingie kwenye kipengele cha ngoma bora au?
Of course.
Okay. Tunalifanyia kazi hilo.
Why not?
Kama Grammy tunalifanyia kazi.
Na ndio maana ndio Grammy ya Sinza sasa. Umeelewa? Kama Grammy sasa naona kama vile kuna sometimes lawama za wasanii kwamba oh, Grammy wana namna wanafanya rushwa nyingi na nini. Mimi sasa naanza kuona kwamba kuna mchongo.
Kuna Grammy za mwaka 2020, if I'm not mistaken, 2019 au 2020, Drake alishindaga 12. Aliondoka na 8, sijui na za kushirikishwa na nini, zikawa 12 na akadisi pale. Yaani kwenye speech yake akadisi tuzo za Grammy ni kwamba hawana nini usawa. Yaani kuna namna wanazitwist.
Okay.
Na ile ni speech ambayo watu wengi walishangaa like, hey, wewe umeshinda alafu unasema hayo. Lakini pia Chris Brown ndo zile tuzo alikujaga kuchukia, akasema mimi sitaki, kwanza mimi ni msanii mzuri najijua bila hata tuzo. Zilimpaga hasira. Unajua Chris Brown uaga ana hivi yule mshikaji alishindaga tuzo anaitwa Gaspar.
Of course, hata kama ni mimi ningemind. Bipolar.com.
Zilikuwa ni tuzo gani?
Ilikuwa Grammy bana.
Ni Grammy mwaka jana, right?
Wakasema alikuwa ameshinda R&B, watu wakauliza anaimba R&B gani? Msanii na R&B gani?
Akaja akadisi tena Chris Brown. Ni kwamba hanaga bahati na hizo tuzo za Grammy. Ni kwamba anazidisi.
Yaani kiufupi mimi naweza nikasema Grammy ni tuzo za heshima lakini tuzo za mchongo. Yaani mimi bwana pote ya pote natoa hii kauli. Yaani tuzo za heshima lakini tuzo za mchongo.
Lakini
Yaani kuna namna tu inakuwepo.
subiri tusichanganye kitu hapa kwa Rema.
Ni kama kuna mwaka, ngoja nikwambie.
Rema Calm Down ni ya lini?
Ngoja nikwambie, ni mwaka huu.
Usiji no.
Remix ni mwaka huu.
Labda remix.
Umeelewa? Ukitaja wasanii mfano tuzo ambayo alichukua Angelique Kidjo, mpaka watu wakalalamika jamani. By that time Angelique Kidjo na Burna Boy alikuwa na twice as tall, kitu kama hicho. Anakuja kushinda Angelique Kidjo. Burna Boy muda huo ashakujazia O2 Arena, ashafanya ku break records katika selling platform hizi, lakini akaja kushinda Angelique Kidjo, watu wakasema jamani, how comes?
Bado hamjasema. Sema unajua
Yaani wao wanazingatia nini? Kwa sababu mimi ambacho kinaniuma kuhusu na Grammy ni kwamba tuzo wapigi watu wa nje, unajua. Tuzo wanapiga wale representative wanaoita wenyewe, cabinet yao ndo wanapiga tuzo. Hawa cabinet wanazingatiaga nini?
Wapiga kura tuzo, wapiga kura.
Wanapiga kura, wanapiga kura.
Okay.
Sawa. Wanazingatiaga nini kuwapa hawa wasanii nomination au tuzo? Kwa sababu unaona kabisa kuna muda mbona huyu kwa macho ya kawaida ya kibinadamu tunaona kama ni tunatumia factor ya kufanya vizuri duniani, huyu kafanya vizuri. Tukitumia factor ya kuuza sio na nini, huyu kafanya vizuri. Show kubwa za kwake mwenyewe, huyu kafanya vizuri. Kitu gani ambacho nataka kwenye tuzo ambacho huyu ana?
Subiri muone Beyonce anavyoshinda tuzo nyingi.
Okay.
Jay-Z, kaeni kwa kutulia.
Acha nisome baadhi tu ya vipengele. Kipengele cha kwanza hichi Best African Music Performance yuko Asake na Olamide, ngoma inaitwa Amapiano ya juzi tu hapa.
Amapiano mnayosema imefanana na Commando.
Yes. Ayra Starr Rush imeingia pia, Burna Boy City Boys imeingia, Davido featuring Musa Keys.
Wait, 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 wait. Hii City Boys si ya juzi kati tu hapo.
Davido pia Unavailable imeingia, Tyla Water ile. Sawa, imeingia.
Ina deserve.
Best Music Mexican izingia watu wache kidogo sasa tuwajui. Best Latin Pop Album, Alemor Beautiful Human Volume 1, Gabi Moreno, Ex Mia, Maluma, Don Juan.
Hapo ndo tupo sisi sasa wabongo.
Hapa sasa kupitia albamu hiyo Rayvanny pia jina lake lipo hapa kupitia Mama Tetema ambayo alifanya na Maluma.
Don Juan
So yupo hapa pia Rayvanny pia hapo kwenye hii album.
inaenda kama remix ya Tetema.
Kama remix. Kuna Pablo nani, majina mengine yanatuhusu tunawakata. Best Country Album tunawakata, Best Country Solo tunawakata, Best New Artist kuna Coco Jones, kuna Gracia Abrams, Freddie Again, Ice Spice, Jelly Roll, Noah Kahan, Victoria Monet, The Wall and Treat.
Unamkumbuka Coco Jones? Ni yule wa kwenye Let It Shine.
Yes. Song of the Year. Billie Eilish, What Was I Made For? Dua Lipa, Dance the Night. Jon Batiste, Butterfly. Lana Del Rey, A&W, Miley Cyrus, Flower, Miley Cyrus, I'm sorry, Flowers, Olivia Rodrigo, Vampire, SZA, Kill Bill, Taylor Swift, Anti-Hero.
Anaondoka nayo huyo.
Song of the Year hapa rafiki yangu hapa, si niko na Mwana Rema hapa yupo hapa. Kabisa hizi nyimbo zime.
Hapo Tyler anaweza kawasepa nayo, naangalia na background lakini
Best melodic rap performance kuna Burna Boy featuring 21 Savage, Sitting on the Top of the World, Doja Cat Attention, Drake and 21 Savage, Spine About You, Lil Durk featuring J Cole and all, of course ngoma inaitwa All My Life, SZA Low.
anaondoka nayo hiyo. Hiyo nayo inaweza kuondoka hiyo All My Life.
Lanka umetokea listi ya majina machache, tafadhali naomba uka-update. Tunataka tujione hapa.
Tupo website sasa.
Ranka tuko website.
Website ndo tuko full.
Tuko website kila kitu Lanka, kweli? Tufull tuko website.
Instagram utasoma zote wewe Insta.
Lazima tusome. So, tunasoma tu baadhi lakini ngoja tupitie hapa tuone hapa. Aha, tunasoma tu kwa haraka haraka jamani, vile vipengele ambavyo nahisi wewe mwenyewe ukivijua watu wa country watu wache kidogo. Sisi tuna mambo yetu mengi ya kufanya kwenye nchi yetu ambayo tunapaswa pia tuzingatie.
Stop it.
Tuna mambo mengi. Kwani wanatutaja? Wao wanamtaja Diamond, wanamtaja Alikiba, wanamtaja Harmonize, wanataja wa Nigeria.
Endelea, endelea. Yaani hili swala la hiki limemuumiza.
Mbona wa Nigeria? Mbona wa Nigeria wao wanatajana wenyewe kwenye website yao?
Angalia huko.
Na sisi lazima pia tuweke hii. East Africa tuna mambo yetu pia. Ehe. Na tuende kwenye kipengele kingine hapa cha Best Melodic Rap Performance, ndio nimetaja hiyo.
Best R&B Album kuna Babyface, Girls Night Out, Coco Jones, What I Did Tell You, Emily King, Special Occasion, Summer Walker, Clean 2, Soft Life EP, Victoria Monet, Jaguar 2. Best R&B Performance kuna Chris Brown, Summer 2 Hot, Coco Jones, ICU, Robert Glasper featuring Sa and Alex.
Mamen.
Majina ni magumu jamani. SZA, Kill Bill.
Unamwona huyo? Unamwona huyo ambaye unahisi kama umjui? Anaweza akashinda huyo.
Victoria Monet, How Does It Make You Feel? Na imeingia hapa. Best Alternative Music Album, Arctic Monkey, The Car, Borges, The Records. Jamani, majina mengine watu wache. Best Alternative Music Performance, watu wache kidogo majina haya. Tutaja watu ambao kidogo hata sisi tunawafahamu na watu wataenjoy. Of course unaweza kutembea pia website ya Rick Media wakaangalia list ya wasanii ambao wametajwa hapa kwa full kabisa, ili kama unataka kufahamu yote kwa undani. Hapa nimekuwekea tu preview ya wasanii ambao naamini kabisa hata wewe pia unatakiwa kuwajua. Best Pop Duo Group Performance. Hapa yuko Lana Del Rey featuring Jon Batiste, Candy Necklace. Billie Eilish pia yuko hapa, ngoma inaitwa Never Felt So Alone. Miley Cyrus featuring Brandy, Thousand Miles. SZA featuring Phoebe Bridgers. Jamani, majina mengine. Taylor Swift pia yuko hapa kwenye tuzo. Majina ni mengi sana. Producer of the Year yuko hapa Daniel Nigro, Hit Boy, Jack Antonoff, Metro Boomin. Hapa aweza akachukua Metro Boomin kwa sababu kuna songwriter. Jamani, majina ni mengi sana, mnaweza mkapita pia hapa mkatazama na nyinyi kupitia website yetu ambayo ni www.rickmedia.co.tz. Utaweza kuangalia hapa orodha ya wasanii kamili ambao wametajwa katika tuzo hizi za Grammy, tuzo ambazo mimi kwa upande wangu naona kabisa kwamba hawajafanya fair. Kipengele cha Best Rap Performance kuna Baby Keem, kuna Black Thought, kuna Kawhi Leonard, kuna Drake na 21 Savage, kuna Killer Mike. Best Rap Song kuna Doja Cat kupitia ngoma yake Attention, Nicki Minaj, Ice Spice featuring Aka, ngoma inaitwa Barbie Words, Lil Uzi Vert, wasanii wako.
Yo, yo, yo.
Just Wanna Rock, Drake and 21 Savage, Rich Flex, Killer Mike. Na yuko hapa Best Rap Album yuko Drake na 21 Savage. Kama namuona Drake, Her Loss, ngoma inaitwa, album inaitwa hivyo. Killer Mike, Michael, Metro Boomin, Hero anaweza akachukua Metro Boomin, ndugu yangu ana mwaka mzuri, sio poa.
Ameanza vizuri.
Nas, King's Disease 3, Travis Scott, ngoma inaitwa, album inaitwa Utopia. So orodha ni ndefu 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 sana. Yes, unaweza kutembea website ya Rick Media, then drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Nigeria. This is E Trending ya Rick Media. Bye bye.
Vipi kuhusu bwana Rayvanny? Anashangilia? Hiyo ni hadithi nyingine.
Sio mbaya, yuko sawa, sio mbaya.
Hiyo ni hadithi nyingine lakini.
Anastahili pia.